Ni rahisi sana kuyaangalia makosa ya watu wengine na ukasahau ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta ni kila mtu atengeneze njia yake, atengeneze mapito yake. Na tunapoongoka ndio tunakuwa na nguvu ya kuweza kuwasaidia na wengine wapate kuongoka, waweze kuacha dhambi, waweze kuacha uovu. Ni muhimu kugeuka, ukajitazama, ukajikagua, ukaangalia ndani yako hali yako ikoje. Katika wakati huu wa Kwaresma tutakuwa tukitafakari Isaya sura ya 58. Ziko aya nyingi ambazo tutazipitia. Kila siku tutakuwa tukiangalia walau aya moja. Ninayo imani ya kwamba Mungu atakusaidia uweze kupokea mema yote ambayo ameyafunga katika neno lake. Na leo tuanze na aya ya kwanza. Biblia inasema katika Isaya 58:1, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hapa Mungu analenga watu wajue kosa lao, na sisi twapaswa kujikagua ndani, tujue wapi tunakosea. Mara nyingi ni rahisi sana kumnyooshea mtu mwingine kidole kwa makosa ambayo ameyafanya, hasa ukiwa na nafasi kubwa katika jamii na katika ofisi. Unaweza usione ya kwako kwa sababu una nafasi ya kuamua juu ya makosa ya watu wengine. Katika nafasi nilionayo kama mchungaji, ni rahisi sana kusahau kwamba nami naweza kukosea, kwa sababu muda mwingi nitaletewa kesi za watu, mashtaka ya watu, namna watu walivyokosea, namna watu walivyoharibu. Kwa hiyo naweza nikapotea, nikasahau na mimi kuangalia njia yangu kama imenyooka. Na wewe jitafakari leo, angalia katika mapito yako na njia yako, wapi umemkosea Bwana. Mungu anapuliza tarumbeta yake na sauti inapazwa ili watu waliangalie kosa lao, waangalie mapito yao, wapi wamekosea, warudi wakarejee, wamtafute tena Bwana na kushika njia iliyo safi ya heri na baraka. Na wewe vivyo hivyo katika moyo wako, geuka, mrejee Bwana. Tazama njia yako, mahali ulipokosea patubie, mwambie Mungu, ninaomba kutengeneza tena njia yangu, ninaomba kutengeneza tena mapito yangu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Neema yako ni kubwa na fadhili zako ni za ajabu. Asante kwa wema wako na ukuu wako, asante kwa huruma yako. E Bwana, utusaidie, tutazame mioyo yetu, kupeleleza njia yetu, mahali tulipoanguka na kukosea. Utupe neema ya kujitafakari, kurudi upya na tukatubia makosa yetu. Mwangalie mtumishi wako huyu Bwana, kaisafishe njia yake, yasafishe mapito yake, mtakase na kumuosha, kamsamehe dhambi zake e Bwana, kampe neema yako na fadhili zako ziwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, neema ya Bwana iwe pamoja nawe.